Video hii unayoitazama hapa ni tukio ambalo lilichukua nafasi weekend iliyopita siku ya Jumamosi huko Las Vegas, ambako rapper Drake alikuwa na show kwenye venue itwayo Zouk Night Club na alimpandisha Lil Wayne kama mmoja ya supporters, na kama unavyofahamu Lil Wayne ndio mtu ambaye licha kuwa alikuwa bosi wake chini ya Young Money, lakini mtu ambaye ameweza kumpa uhai kwenye maisha ya kimuziki. Sasa hii ni ile moment ambayo kipindi Lil Wayne alikuwa akitumbuiza single ya The Motto, kuna sehemu kwa amebadilia lines na kureflect kile ambacho Kendrick Lamar amekifanya kwenye Not Like Us. So yeye akasema hapa "They don't like us", huku akiwa ameshikilia cheni ya OVO. Hii ni kampuni ya kimuziki ya rapper Drake. So hiki ni kitendo ambacho kikawashangaza watu, yani ni kwa nini ameweza kufanya hivi Lil Wayne. Not Like Us single ya rapper Kendrick Lamar ambayo ni official diss track kwenda kwa Drake, kitu ambacho kimechukua nafasi miezi hivi karibuni na kwa gumzo ulimwenguni, hasa kwa penzi wa game la kimuziki la hip hop. Bado kazi hii inazidi kuandika historia, na hii ni baada ya kurejea on Billboard Hot 100 kwenye chati kubwa kimuziki nchini Marekani, nafasi ya kwanza. Not Like Us tangu kutoka kwake, wiki ya kwanza ilishika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 na kisha kushuka mpaka nafasi ya tano na kisha kupanda mpaka nafasi ya tatu, lakini weekend iliyopita ilipotiwa kuwa wimbo huo umeandika historia nyingine kwenye game la kimuziki wa hip hop kufikisha streams milioni 500 upande wa duka moja la kimuziki la Spotify, na hizi ni streams ambazo zimeweza kuchukua nafasi ndani ya muda mfupi sana. Sasa kazi ya jeshi hapo ikiendelea kufanya vizuri kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki na hata mitaani, imeweza kurejea kwenye nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Na ukumbuke kazi hii ni diss track. So ukitazama kwenye top 10, nafasi ya 10 ni Lose Control ya Teddy Swims, nafasi ya 9 ni Beautiful Things ya Benson Boone, nafasi ya 8 ni Too Sweet single ya Hozier, nafasi ya 7 ni Lies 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 ya Morgan Wallen, nafasi ya 6 ni Please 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 ya Sabrina Carpenter, nafasi ya 5 ni Espresso single ya Sabrina Carpenter, nafasi ya 4 ni Million Dollar Baby ya Tommy Richman, nafasi ya 3 ni I Have Some Help ya Post Malone na Morgan Wallen, nafasi ya pili ni A Bad Song single ya Shaboozey and nafasi ya kwanza ni Not Like Us single ya Kendrick Lamar. Hii hapa ni SnS Management.